Kutokana na uchunguzi wa kimaabara uliofanywa hivi karibuni, imegundulika kuwa kinywaji hicho kinachofahamika kwa jina la AKAYABAGU ambacho hakijawahi kusajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala hapa nchini na ambacho kinadaiwa kuongeza nguvu za kiume kimechanganywa na dawa ya kisasa ya aina ya Sildenafil, majina mengine Viagra, Erecto ama Vega. Jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Kutokana na hali hiyo, hivyo kuanzia leo tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2023, Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala linapiga marufuku uingizwaji, usambazaji, uuzaji na utumiaji wa kinywaji cha AKAYABAGU kote nchini. Yeyote atakayekiuka agizo hilo, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Pia ikumbukwe kuwa yeyote atakayepatikana akiwa na kinywaji cha AKAYABAGU atakuwa ametenda kosa na ataweza kushtakiwa kwa mujibu wa sheria.
Pili, kwa sababu miili yetu hii jinsi ilivyoundwa na mifumo yake mbalimbali ina mazoea ya kuadapti. Ni sawa na vile ukizoesha wewe, kama ukijizoeza labda kutumia sigara, ukajizoeza kutumia pombe, hivyo mwili una adapt na unakufanya kwamba usiwe na uwezo wa kufanya kitu kingine bila kutumia kile kitu. Yaani unakuwa kama umetengenezea hali ya mazoea. Sasa kama anatumia madawa haya ya kuongeza nguvu za kiume, ina maana tayari anakuwa amemtengenezea kama addiction. Nafikiri swala lingine ambalo linapelekea vijana wengi waweze kukimbilia kwenda kutumia hayo madawa, kuna tatizo moja ambalo vijana wengi linawakumba, hasa nasema hii masturbation au kujichua. Hiki kitendo waga kinawaathiri sana vijana wengi wa rika letu kama letu hili hapa sisi hapa, kwa sababu kile kitendo kinamfanya kijana kama kijana awe anatumia nguvu kubwa sana na akili kubwa sana.
Kutokana na mazingira mazima ya uamuzi wa baraza hili, mi naona kama ni sahihi zaidi, kwa sababu tayari kama utafiti umefanyika vizuri na wamehakiki kabisa kutokana na matumizi ya hizi dawa jinsi zinavyoendelea kutumika, ni kwamba tunazalisha taifa ambalo litakuja kuwa ni mzigo mkubwa ambao utakuwa hauna uzalishaji tena kufuatana na mazingira ya matumizi ya hii dawa. Ila sasa tunajaribu kuangalia tafakari kwamba litawezekana kweli? Kama mfumo watautumia vizuri linaweza likawezekana, lakini itatakiwa usimamizi wa hali ya juu, kwa sababu ujanja ujanja unaweza kuwa unatumika mwingi. Si ilikuwa inauzwa kwa hadhara tu hivi, sasa itakuja kufikia hatua hawauzi tena kwa hadhara, watakuwa wanauza kwa kujificha.
Hizo dawa mara nyingi zinaenda zinaathiri sana sana kwenye mfumo mzima wa damu. Kwa hiyo inaweza ikaletea baadaye mtu anaweza akapata magonjwa ya moyo. Lakini pia ushauri wangu ni watumie sana sana vyakula ikiwemo vyakula vya protini, kwa sababu vyakula vya protini mfano karanga, kuna baadhi ya matunda pia kama maparachichi, nazi zinaenda kuleta uzalishaji mzuri wa mbegu za kiume.